Katika kikao hicho, baadhi ya wadau walioshiriki wanasema kuwa ukosefu wa nyumba bora za walimu, uhaba wa madarasa, uhaba wa vifaa vya kufundishia na hata baadhi ya viongozi kuingiza siasa katika elimu ndio sababu kubwa zinazopelekea shule nyingi za serikali kutofanya vizuri katika mitihani yao, huku baadhi yao wakisema kuwa ukosefu wa maadili kwa baadhi ya walimu kwa kuwapa mimba wanafunzi ndio sababu inayofifisha kukua kwa kiwango cha elimu mkoani Njombe na kusababisha mkoa huo kushindwa kushika nafasi za juu kitaifa.
Tukitaka kuwa wa kwanza, tukubaliane kwamba tutakutana na changamoto nyingi. Hapa raia wametuambia tuna madawati mengi tu. Sasa ikatokea huko walimu pamoja na kamati zao huko wakaona sasa hapa ni vema tutapateje haya madawati? Wakaamua sasa, jamani, haya madawati wacha tuchangishe wazazi. Ndugu yangu, likitokea sasa tukapigiwa simu wanasiasa, shughuli itakayotoka hapa mpaka unaona huruma kwamba huyu mwalimu angejua ache watoto wakage tu kwenye vumbi, ache wakage kwenye mawe, kwa sababu wazo lake ni jema. Badala ya kuitana tumwambie bwana, hapa gia hii ulienda nayo ni nzuri nzuri, lakini safari nyingine usiifanye. Tunachokifanya ni kumsurubu. Sasa tutafika huko kweli? Tukawa wa kwanza, madawati hayapo, serikali fedha haileti za madawati, halmashauri ndio tunajigonga gonga, hatuwezi kumudu shule zote 13 kuzitengenezea madawati, kwa sababu yanahitajika fedha nyingi kweli.
Lakini kuna sehemu imezungumzwa habari ya motisha kwa watu, kwa walimu. Mimi ningeshauri kwamba mheshimiwa, kwamba kama inawezekana, kama kweli elimu ndio uti wa mgongo, pengine hebu tuone hata kupanda kwa mishahara yao pamoja na kufundisha kwao. Mimi ningefikiri, ningeshauri kusema maadili kwenye swala hilo, kama sisi ni wadau tunahusisha swala hilo la kuwapa watoto au wanafunzi mimba. Hebu tuna hofu ya Mungu. Anapokatishwa si nzuri sana. Mimi
Fraten Kwaison ni katibu wa chama cha walimu CWT mkoa wa Njombe.
Sisi kama chombo chenu hatutakuwa tayari kumtetea mwalimu yoyote kwa namna yoyote ile ambaye amehusika kufanya mapenzi na mwanafunzi wa shule. Tutamtetea yoyote ambaye tunajua haki yake inapindishwa au ananyimwa, lakini kwa taratibu za kisheria.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Sendeka ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika kikao hicho, ametoa maelekezo kwa wakuu wote wa wilaya mkoani hapa kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi aliyetakiwa kujiunga na kidato cha kwanza anaanza masomo yake.
Nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi watendaji, watoto wote ambao hawajaripoti kidato cha kwanza, natoa mwezi mmoja kutoka leo. Yeyote ambaye atakuwa hajaripoti baada ya hapo, watendaji wa kata husika, maafisa elimu wa kata husika, viongozi wa vijiji husika, watendaji wa vijiji husika, wachukulieni hatua.
Katika kikao hicho kumetolewa tuzo kwa baadhi ya shule ambazo zimefanya vizuri na wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao, pamoja na halmashauri ambazo zimeongoza katika matokeo ya kidato cha nne mwaka huu, ambapo halmashauri ya mji wa Njombe ndiyo imeibuka kuwa mshindi wa jumla kulinganisha na halmashauri sita zilizopo mkoani hapa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.